Basi pia tuangalie wasifu wa mgombea ama basi mpinzani wa Ruto wa ukaribu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga mwenye umri wa miaka 77 amekuwa katika safu ya siasa za Kenya kwa zaidi ya miongo mitatu. Odinga ambaye ni mwanawe hayati Mzee Jaramogi Oginga Odinga, makamu wa rais wa zamani na marehemu Mama Mary Juma, alizaliwa tarehe 7 Januari 1945 katika mji wa Maseno, kaunti ya Kisumu. Baba yake alihudumu kama makamu wa rais wa kwanza wa Kenya chini ya Rais Jomo Kenyatta. Alihudhuria shule ya msingi ya Kisumu Union na shule ya upili ya Maranda ambako mpaka mwaka wa 1962 kabla ya kuhamishwa hadi Ujerumani na babake. Baada ya masomo yake, Odinga aliingia katika utumishi wa umma kwa mara ya kwanza kabisa mwaka wa 1974 na kushikilia nyadhifa mbalimbali katika shirika la ubora wa viwango vya bidhaa la Kenya au KEBS hadi mwaka wa 1982 alipoanza harakati zake za kisiasa akipinga utawala wa chama cha KANU ambao ulionekana na wakosoaji kuwa utawala wa kidikteta. Kufuatia jaribio la kupindua serikali ya Rais Daniel Toroitich arap Moi mnamo Agosti 1 mwaka wa 1982, utawala wa Moi ulianza msako wa lengo la kuwajibisha waliohusika. Odinga ni kati ya wale waliokamatwa na baadaye akashtakiwa kwa madai ya kupindua serikali ya Moi. Baada ya kuachiliwa katika miaka ya 90, Odinga alikimbilia nchi kutafuta hifadhi nchini Norway kwa hofu ya kukamatwa tena na kuteswa zaidi. Odinga alirejea Kenya mnamo Februari mwaka wa 1992 na kujiunga na chama cha Forum for Restoration of Democracy au FORD ambacho wakati huo kiliongozwa na baba yake Jaramogi Oginga Odinga, huku akipigania mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Na katika mwaka wa 1992 Ford iligawanyika katika Ford Kenya iliyoongozwa naye baba yake Odinga Jaramogi na Ford Asili iliyoongozwa naye Kenneth Matiba. Odinga akawa naibu mkurugenzi wa uchaguzi wa Ford Kenya. Odinga alishinda kiti cha ubunge cha eneo bunge la Lang'ata, kaunti ya Nairobi, ambacho awali kilikuwa kikishikiliwa na Philip Leakey wa KANU. Baadaye alijitoza kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 1997 bila mafanikio. Mnamo mwaka wa 2002 alijiunga na vyama vingi kumfanyia kampeni Mwai Kibaki chini ya muungano wa National Rainbow Alliance au ukipenda NARC, muungano ambao hatimaye uliondoa KANU serikalini. Kupitia msukumo wa nchi katika mabadiliko ya katiba, Odinga alikuwa mstari wa mbele kwanza akiongoza upinzani katika kura za maoni ya katiba mwaka wa 2005 na kusababisha kutimuliwa kutoka kwa serikali ya Mwai Kibaki na baadaye kwa mfuasi wake mkuu katika mwaka wa 2010 alipoongoza uungwaji mkono wa kupitishwa kwa katiba. Odinga aligombea tena kiti cha urais mwaka 2007 na 2013 na 2017 bila mafanikio. Raila alipinga matokeo ya uchaguzi wa urais na kusababisha kufutwa kwa uchaguzi wa kwanza wa urais barani Afrika mwaka 2017 ambao Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walitangazwa washindi. Baada ya uchaguzi wa marudio wa mwaka 2017 ambao Odinga na wenzake katika muungano wa kisiasa uliopewa jina la NASA walisusia, mwanasiasa huyo alipanga hafla ya kujiapisha kwa kile alichokiita rais wa wananchi, na hapo tarehe 30 mwezi Januari mwaka 2018 uapisho huo ukafanyika kwenye bustani ya Uhuru Park mjini Nairobi. Mnamo Machi 2018 Odinga na Rais Kenyatta walikuwa na handshake ya kisiasa iliyonuia kupoza joto la kisiasa humu nchini baada ya uchaguzi mkuu wa 2017 ambapo wafuasi wake walikuwa wakiandamana kuipinga serikali ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Ruto. Na basi tarehe 10 Desemba mwaka 2021 Odinga alitangaza kwamba angegombea urais wa Kenya kupitia chama cha ODM, kauli mbiu yake ikiwa basi ni kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini humo. Odinga amewania urais akiwa na mgombea mwenza Martha Karua kupitia muungano wa Azimio One Kenya kwenye uchaguzi huo Agosti 9 mwaka 2022, ikiwa jaribio lake kwa kuwania kinyang'anyiro kwa mara ya tano. Raila ni mumewe Ida Odinga na wamebarikiwa na watoto